Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho Diamond Platnumz bwana amefunguka kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy kung'atuka katika lebo ya WCB. Bwana, it's confirmed, it's 100% kwamba Rayvanny bwana anatoka WCB. Hii ni issue ambayo amefunguka yeye mwenyewe Diamond Platnumz mara tu baada ya kwenda kule London Uingereza na kuzungumzia kiundani swala hili, ambapo akadai kwamba kwa mwaka huu hapa bwana Rayvanny atajitoa katika lebo hiyo ya WCB, na hicho ni kitu ambacho watu wamekinote kwamba Rayvanny bwana anajitoa. Hizi ni tetesi ambazo zilikuwa zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii kwamba kulikuwa kuna uwezekano huo wa hawa wa mtu mzima Rayvanny bwana kujitoa katika lebo ya WCB, lakini mwanzoni watu walikuwa wanasema kwamba si kweli, ni tetesi, ni fununu, watu tu wanazungumza, hazina ukweli wowote. Lakini this time around baada ya Diamond Platnumz kuweka ile swala wazi, inaonyesha kwamba mambo yametiki. Maana hapo awali watu walikuwa wanadai kwamba Rayvanny bwana anashindwa kujitoa kutokana na kwamba kuna fedha ambazo anatakiwa alipe na alikuwa bado hana hizo fedha. Kama unakumbuka vizuri ni kwamba HARMONIZE na yeye pia alishawahi kujitoa katika lebo ya WCB na alilipa fedha nyingi sana, takriban milioni 600 za Kitanzania, kitu ambacho kiukweli sio fedha ya kitoto. Watu wote tunadhani tunafahamu kwamba M600 bwana ni mpunga mrefu sana. Sasa kwa upande wa Rayvanny naye naona naye pia alitakiwa ajitoe, lakini kwa namna moja au nyingine inaonekana kama vile alikwama. Lakini this time around kwa mujibu wa Diamond Platnumz alivyofunguka bwana huko London, amedai kwamba kwa mwaka huu wana mchakato mpya. Amedai kwamba wana plani za kuachia wasanii wawili pale WCB. Watatoa wasanii wawili kwa sababu hapo mpaka sasa hivi pale kuna wasanii takriban kama sikosei bwana, pale kuna wasanii takriban watano hivi kama sikosei. Kuna Rayvanny, kuna Rayvanny pale, alafu kuna Queen Darleen, kuna Zuchu, kuna Lavalava, kuna Mbosso. Sasa kwa mujibu wa Diamond Platnumz amesema kwamba kwa mwaka huu bwana wataachia wasanii wengine wawili mwaka huu 2022, kitu ambacho watu wengi sana walikuwa labda hawajatarajia kusikia kutoka kwao. Maana hapo awali walitangaza kwamba wataachia msanii, watu wakajua kwamba ni Hanstone, lakini Hanstone hakutoka. Na inasemekana kwamba sasa hivi Hanstone bwana ameishatoka pale WCB, ameingia, kuna uwezekano wa Hanstone kusainiwa katika lebo ya HARMONIZE. Lakini all in all ni kwamba Hanstone nafasi yake yeye kuwepo pale WCB imeshapotezwa baada ya mwenyewe kujitoa katika lebo hiyo. Lakini Diamond ametoboa hiyo siri kwamba kuna wasanii wengine wawili watakuja, watawatangaza katika mwaka huu. Lakini pia sio tu wasanii wawili, vile vile ni kwamba Diamond amesema kwamba pale WCB lebo imekuwa kubwa, kwa hiyo kuna wasanii wengine ambao watajitoa kwenda kuanzisha lebo zao. Sasa katika hilo swala la wasanii wengine kujitoa na kwenda kuanzisha lebo zao, hapo ndipo watu wakahusisha hii issue na Rayvanny kwamba ana mpango wa kujitoa pale WCB, kwa sababu tayari tumeshaanza kuona harakati zake, na wanasemaga Waswahili kwamba lisemwalo lipo kama halipo laja. Basi Rayvanny bwana, kuna uwezekano yeye ndo akawa anajitoa, kwa sababu katika wasanii ambao tayari wameshajijenga vyema zaidi ni Rayvanny na sio hawa wengine waliobaki. Hivyo basi Rayvanny bwana, kuna uwezekano akajitoa katika lebo hiyo na kwenda kuanzisha lebo yake, ambapo tayari tumeona kwamba amesha introduce Next Level Music, lakini labda atakwenda huko kwa ajili ya kwenda kuiendeleza zaidi. Kwa hiyo kama ni possibility ya msanii kama vile alivyosema yeye mwenyewe Diamond kwamba kuna msanii atajitoa katika lebo hiyo ya WCB, basi obviously atakuwa ni Rayvanny, kwa sababu ndiye msanii anayefuata kwa ukubwa pale Wasafi mara tu baada ya Diamond Platnumz au baada ya kujitoa HARMONIZE, obviously alifuata Rayvanny. So this time around inavyoonekana ni kwamba Rayvanny naye pia yuko mbioni kujitoa. Lakini sio tu hivyo, na kama unakumbuka vizuri juzi tu hapa nilikuletea update kwamba Rayvanny bwana ana mpango wa kujitoa na kuna fununu hizo za kwamba anajitoa katika lebo hiyo kutokana na issue ya yeye mwenyewe kuondoa yale maneno ambayo yaliandikwa katika bio yake pale kwamba signed under WCB Wasafi. Hayo maneno bwana ameyatoa, na hiyo ni moja kati ya process ambazo huaga tunazionaga. Hata HARMONIZE naye pia alifanya the same thing kipindi wakati anataka kujitoa katika lebo hiyo ya WCB, alitoa ile signed under WCB Wasafi. So nataka hapo msikilize kidogo Diamond mwenyewe alivyofunguka kuhusiana na swala hilo la kwamba kuna wasanii watajitoa, watawatangaza wasanii wawili kutoka katika lebo yao, lakini vile vile Kuna msanii ambaye atajitoa kwenda kuanzisha lebo yake yeye mwenyewe. Hebu msikilize hapa Diamond.
Tunaenda kutambulisha wasanii wengine wawili mwaka huu. Na pia mwaka huu pia sio kila msanii aliyekuwa Wasafi atakuwepo, kuna wengine pia watatoka waanze kujitegemea kufanya shughuli zao. Lazima tuwaunge mkono, tuwasupport. Tusiwatengenezee sasa kama ni vita ni chuki na Diamond, hapana. Na hatuwezi kuwa na.
Yeah, so hayo ndo maneno ambayo amefunguka Diamond Platnumz. Amesema kwamba kwa mwaka huu kuna wasanii wawili watawa introduce pale WCB, lakini vile vile kuna baadhi ya wasanii pia watatoka kwenda kuanzisha lebo zao, na kitu ambacho amekisisitiza ni kwamba hivyo ndivyo lazima waache mziki ukue na hawawezi kuwang'ang'ania wasanii pale pale tu. Lazima wengine watoke kwenda kusaidia vijana wengine. So hiyo ndio moja kati ya video ambazo zimesambaa sana siku hii ya leo kuhusiana na Diamond Platnumz, kitu ambacho amekisema. So kuna page hapa imeandika kwamba Diamond amethibitisha Rayvanny kuwa sio msanii tena wa Wasafi. Huyo ni Nick Mastori ameposti hivyo. Mfunguaji Code amesema kwamba bwana, kumbe huyu jamaa hanaga shida na wasanii wake kuhusu kujitoa WCB. Sasa sijui hii ya kusema kuwa kwa kipindi kile alimaindi inakuwaje? Okay, sasa hapa maoni ya wadau yamekuja bwana, hapa watu wamekuja kuweka comment zao za kumwaga, yani comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, watu wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kwa mfano hapa anaitwa Tosu Junior amesema kwamba kiukweli amethibitisha wapi. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana da bwana kiroho safi kabisa, Rayvanny anajitoa. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Big Konde amesema kwamba bwana oi Jeffe hatasikia kweli huyu, ameandika hivyo. LGF atasikia kweli huyu. Okay, kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba wapi kamtaja kwa nini huyo Rayvanny? Huyu anabisha kwamba sio Rayvanny ambaye atajitoa, lakini obviously tukitazama bwana pale kama ni kujitoa, we mwenyewe kama ukiwa kama mtazamaji unavyohisi kama pale alivyosema hivi Diamond kwamba kuna msanii atajitoa katika lebo ya WCB, unahisi kwamba ni msanii gani kama sio Rayvanny? Okay, kuna mtu mwingine amesema dai bwana hapo kweli kuisha habari, Simba ametisha, lakini ndo hivyo Rayvanny anaamsha. Okay, kuna mtu mwingine hapa kwenye page ya Mfunguaji Code hapa pia kuna comment za kumwaga hapa, watu wamekuja kufunguka kusema ya kwao. Okay, hey P Linda amesema kwamba bwana shida nadhani hataki washaini zaidi yake. Huyu mtu amesema hivyo kwamba yeye anahisi kama vile Diamond Platnumz bwana hataki wasanii waliokuwepo chini ya lebo yake washaini kuliko yeye, hivyo basi akiona wanashaini lazima walete figisu au kwa namna moja au nyingine wakae pembeni. Okay, kuna mtu anaitwa Precious Beth amesema kwamba bwana katika maisha muogope sana mtu mnafiki. Kuna mtu hapa anakwenda kwa jina la Dalali Goba amesema kwamba bwana Rayvanny ameshakuwa mkubwa mno, ni wakati wa kuondoka nyumbani sasa akaanze maisha yake ya kujitegemea, chumba chake awaachie wengine. Maoni hayo. Kuna mtu anaitwa forever_Dolly amesema kwamba I think mkataba wa Rayvanny umeisha na hataki ku renew. Of course pale WCB inasemekana kwamba bwana uaga wanasaini mkataba wa miaka 10. Ukisitisha mkataba unatoboka pesa kama hivyo alivyofanyiwa Harmonize milioni takriban 600, lakini ukimaliza mkataba kuna mazingira ambayo unawekewa ya kurenew au unaweza ukachapa mwendo. So kwa muda ambao Rayvanny ameingia katika lebo ya WCB mpaka leo hii sidhani kama tayari amefikisha miaka 10, lakini kama amefikisha basi obviously mkataba wake umekwisha, hivyo basi anaweza akarenew au akaenda kuanzisha maisha yake mwenyewe. Okay? Waldina Josephat amesema kwamba mtume hapo kwanza nitacheka. Okay, amesema hivyo. Bwana, hao ni wadau hao wamekuja kuzungumza mambo yao, maoni yao. Ukiwa kama mdau, weka maoni yao katika comment section. Unahisi kwamba Rayvanny atasurvive kama alivyofanya Harmonize au atapotea kama Rich Mavoko? Weka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay na subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.